Hebu tuendelee tukienda kumaliza maliza. Ni kwamba tuone katika Kumbukumbu la Torati ni 6 na mstari wa 20 na tuendelee hapo mpaka 21. Inasema nini? Ama tuendelee mpaka hapo 24. Inasema hivi: na zamani zijazo atakapokuuliza mwanao akikwambia, ni nini mashuhudizo na amri na hukumu alizowaagiza baba wetu? 21, ndipo umwambie mwanao, tulikuwa watumwa wa Farao huko Misri, baba akatutoa kutoka Misri kwa mkono wa nguvu. 22, Baba akaonya ishara na maajabu makubwa mazito juu ya Misri na juu ya Farao na juu ya nyumba yake yote mbele ya macho yetu. 23, akatutoa huko ili kututia huko apate kutupa nchi aliyowapia baba zetu. 24, Baba akatuamuru kuzifanya amri hizi zote, tumuche Baba wetu, tuone mema siku zote, ili tuhifadhi hai kama hivi leo. 25, tena itakuwa haki kwetu tukitunza kufanya maagizo haya yote mbele za Baba wetu kama alivyotuagiza. Neno hapo ni hivi ya kwamba Baba atuamuru kuzifanya amri hizi zote, tumuche Baba wetu, tuone mema siku zote, ya kwamba wana wa Israeli walipotolewa katika nchi ya utumwa ya Misri na wakaingia katika jangwani, huko ndiko walipatiwa sheria na hukumu na hata na amri. Na hapa wazazi wale wakaambiwa hivi, wakati watoto wenu watakapoona mkifanya yale ambayo mnayoyafanya niliyoagiza, na wawaulize mambo haya mnayoyafanya ilitokana na nini, watawajibu ya kwamba ni kwa sababu wao walikuwa watumwa wa nchi ya Misri, na Baba akafanya ishara na miujiza huko katika taifa hilo la Misri. Na katika hiyo ni kwamba habari ya kushika amri ni ili siku zote Baba wetu awe akitutendea mambo mema. Unaweza kusema ya kwamba umefanikiwa kila jambo katika maisha yako, lakini kuna mambo mema ambayo imepita kula na kunywa na kuvaa na mambo mengine ambayo tuko nayo. Tuna mambo makubwa na kuna watu ambao wako na mambo makubwa dunia hii, lakini kuna mambo mema zaidi ya hayo, ya kwamba kutupatia amani ya milele kupitia kwa kutii Baba wetu aliyeumba mbingu na nchi na chemichemi na bahari na vitu vyote vilivyomo katika dunia hii, vinavyoonekana na visivyoonekana. Na zaidi ya hiyo, kututolea mwana wa pekee ambaye alikuja akaangikwa mtini kwa ajili ya ondoleo la dhambi zetu. Na katika habari ya wokovu tulijifunza ya kwamba akatuhimiza ya kwamba tushike amri 10 za Baba wetu kama vile yeye mwenyewe katika upendo. Upendo ndio unafanya kazi ndani ya moyo wa mwanadamu. Na katika habari hizi ni kwamba siku zote twapata mema. Mema gani? Ni kwamba mambo yamepita, mambo yaliyomo katika dunia hii ambayo tunayo na wanadamu wao ni uzima wa milele ambao unapatikana kwa kutunza amri za Baba wetu, na ndio ilifanya amri hizo mzee baba wetu Abraham apate kubarikiwa na baraka za milele pamoja na uzao wake. Kwa hivyo sisi watu wa mataifa ambao hatukuwa huko Misri, ni kusoma tunasoma na ni kujifunza tunajifunza, lakini ni kwamba hata nasi tulikuwa watumwa wa dhambi. Tukitoka katika habari ya dhambi, ni kwamba nasi Tufundishe watoto wetu habari ya amri 10 ili nao wadhihirishe utukufu wa Baba wetu. From generation to generation, kutoka kizazi hadi kizazi na hadi Mwokozi atakaporudi mara ya pili. Kumbukumbu la Torati naona 4, tuone fundisho fulani ambalo liko mahali pale, mstari wa kwanza na wa pili. Nasema hivi: na sasa ee Israeli, sikizeni amri na hukumu niwafundishao ili mzitende, mupate kuishi na kuingia na kumiliki nchi awapao Baba wenu. Tu msiliongeze neno niwaamulio, wala msilipunguze, mupate kuzishika amri za Baba wetu niwaamuruzo. Ya kwamba katika habari ya tumaini la uzima wa milele, bali na kuokolewa, sisi twasimama kusema hivi katika huduma ya Agano Jipya ambalo ndiyo covenant twasimama nalo, ni kwamba Mwokozi hakupinga amri 10 na hakuongeza na wala hakutoa. Watu ndio tu wamekuja wakaanza kusema mambo mbalimbali, na kini Mwokozi, Biblia ikitufundisha vizuri inatuonyesha yeye alikuwa ni mwaminifu kwa Baba wetu, nasi akatusihi tuwe waaminifu kwake na kwa Baba wetu. Na katika habari ya amri 10 tusiongeze na wala tusitoe, ili tupate kuishi maisha ya salama. Maovu mengi ambao wanadamu wanatendeana ni kwa sababu ya nini? Ni kwa sababu ya kuvunja amri 10. Hebu tujaribu kuangalia tuone maandiko hapa inasema nini katika Ufunuo ni 22 na mstari huo wa 17 hadi 19. Nasema hivi: Roho na Roho na bibi harusi wasema njoo, naye asikiaye na aseme njoo, naye mwenye kiu na aje, naye atakaye na atawe maji ya uzima bure. 18. Na mushuhudia kila mtu ayashikaye maneno ya unabii wa kitabu hiki. Mtu yeyote akiongeza, Baba atamuongezea hayo mapigo yaliyoandikwa katika kitabu hiki. 19. Na mtu yoyote akiondoa lolote katika maneno ya unabii wa kitabu hiki, Baba atamuondolea sehemu yake katika ule mti wa uzima na katika ule mji mtakatifu ambao habari zake zimeandikwa katika kitabu hiki. Ya kwamba mtu akihubiri hakuna amri 10, ati ya kwamba zilitundikwa pale mtini. Amri 10 hazikutundikwa. Sheria zile za mwilini ndio hizo Mwokozi wetu alikuja akazibeba, kwa sababu zilikuwa nzito mno, hata ziliweza kuwashinda wana wa Israeli. Na ndio zile ambazo katika Agano Jipya, ukisoma Matendo ya Mitume 15 utaona ya kwamba Mwokozi wetu akinena katika roho ndani ya mitume ya kwamba watu wa mataifa wasiwekewe ukongwe kwa sababu wana wa Israeli waliweza kushindwa mambo hayo ya kushika zile amri. Hapa Biblia ikifungwa pia inatuonyesha wazi ya kwamba mtu asiweze kutoa wala kuongeza. Mtu yeyote ambaye atakayetoa ama kuongeza, Yerusalemu mpya ambayo tunaitarajia ikuje hapa duniani, hakuna mtu wa kukosa kushika amri 10 ataingia mahali pale. Kwa hivyo wale watakaoingia mahali pale ndani katika huo mji ni wale ambao wanatunza amri 10 na wanaishi katika maisha ya Kutakasika. Ningeipenda tuone Isaia 24 hivi, tuone maandiko inatuambia nini kuhusu habari ya amri 10. Tuone Isaia 24 na mstari huo wa 3, tuendelee mpaka hapo 6. Inasema nini? Dunia hii itafanywa tupu kabisa na kuharibiwa kabisa, maana Baba amenena neno hilo. 4. Dunia inaomboleza, inazimia, ulimwengu unadhoofika na unazimia, watu wakuu wa dunia wanadhoofika. 5. Tena dunia imetiwa unajisi kwa watu wanaokaa, kwa maana wameziasi sheria, wamebadili amri, wamelivunja agano la milele. 6. Ndiyo sababu laana imeila dunia hii, na hao wanaokaa wameonekana kuwa na hatia. Ndiyo sababu watu wanaoikaa dunia wameteketea, watu waliosalia kuwa wachache tu. Ya kwamba Isaya akitoa unabii juu ya amri 10, aliona dunia hii imeharibika na imekuwa mbaya sana. Kuna maovu mengi ambao watu wanatendeana kwa sababu hawaongozwi na sheria zile zilizomo ndani ya amri 10. Kila mtu anamtendea mwenzake mambo anayofikiria kumtendea. Kusema kila mtu anasema lolote ambao ni mbaya juu ya mwenzake. Na Isaya akaona dunia imedhoofika, wanadamu wamedhoofika, wanadamu wamemilikiwa na maovu, na dunia hii ikawa sisi ni kama tumelaaniwa kwa sababu maovu ni mengi sana. Ni kwa nini? Kwa sababu watu hawashiki amri. Kama watu wa dunia yote wangekuwa wanatunza amri 10, hii maovu mengi ambayo iko hakika haingekuwako. Dhambi hizi ambazo tunaziona hazingeweza kuwako. Na hapa tunaona ya kwamba watu ambao wamesalia katika dunia hii ni watu wachache sana ambao wameegemea upande wa Baba wetu na kuzishika amri hizi 10. Ni watu wachache sana, ni kundi dogo sana ambalo limekubali kuandamana na mpango wa Baba wetu aliyeumba mbingu na nchi na chemichemi na bahari. Hivyo basi Isaya alikuwa ameona unabii, na huu unabii bado unaendelea. Angalia mazingira ambao wewe unaishi. Watu wanatendeana kila siku kukuchao, ni maneno maneno maovu yanayotendeka. Kwa nini? Kwa sababu ya watu kukataa kuongozwa na Roho wa Baba ambaye anaongoza watu watii amri 10. Haitawezekana kama wewe haujampenda Baba ukatuza amri 10. Mwokozi wetu kwa sababu alimpenda Baba naye Baba akampenda, nasi twampenda Mwokozi wetu, twafuata nyayo zake kwa kutii amri 10. Kwa hivyo ni vyema tuhusike katika kujumuika pamoja na kushirikishwa na watu wachache ambao wamesalia dunia hii kabla ya kurudi kwake Mwokozi, ambao wanashika amri 10. Tuone Wafalme ni 2 ambao itatuambia jambo fulani mahali pale. Wafalme ni 2 na mstari huo wa 5, tuone jambo fulani ambao liko mahali pale kidogo tu. Verse 15 inasema nini? Inasema nini? Inasema hivi.
Akamrudia yule mtu wa baba, yeye na mafuatano yake yote, akaja akasimama mbele yake, akasema, sasa tazama, najua ya kwamba hakuna Elohimu mwingine ama baba mwingine duniani mote ila katika Israeli. Basi nakuomba upokee baraka kwa mtumwa wako, ya kwamba hakuna, hakuna na hakuna. Nyimbo zimetungwa kuhusu huyu Baba wa mbingu na nchi aliyeziumba na akatuumba sisi wenyewe, ya kwamba hakuna mwingine duniani mote ila katika Israeli. Huyu ndiye tunaamini, na huyu ndiye aliweka amri, na huyu ndiye aliambia Musa, shika hizi amri ziongoze wana wa Israeli, na mtu atakayeshika hizi amri ataishi kwayo. Lakini hapa Biblia inatuonyesha ya kwamba kwa upendo mwingi ambao baba wetu alituhurumia nao na akaturehemu, na katika kutuokoa katika neema, sisi watu wa mataifa twajua ya kwamba amri hizi ziliwekwa katika taifa la Israeli, na ukitaka uzima wa milele andamana na kundi hilo ambalo ni dogo, ambapo Mwokozi alikuja huku akazaliwa kwao, na mara ya pili atarudi kwao, na hawa mitume 12 wakashika zile amri, na hawa ndio wanatufundisha kushika hizo amri, na hakuna na Baba akachagua huo mji wa Yerusalemu ni mji wake, na ameweka utajiri wote mahali pale wa uzima wa milele, hata viketi vya hukumu, mambo yote aliwajalia watu hawa kwa baraka za milele ambazo alibariki mzee Abrahamu. Kwa hivyo tunapokuja wakati ule mwingine tutaangazia kuona ni wepesi upi, ni katika neema gani ambao twashika amri 10 na twapumzika siku hiyo ya Baba ambayo ni siku ya nne inapatikana katika amri 10. Tutaangazia siku inayofuata ni katika hali gani ya neema, na tuangazie mambo yale ambayo yamekuwa mazito na magumu sana ya watu wengi kuweza kupumzika pumziko hilo la milele kwa wakati wa sasa na hata wakati ujao. Baba wa rehema awe nasi, nani awabariki, na Roho Mtakatifu awajalie kupambanua yale ambayo tumejifunza mchana wa leo ama asubuhi ya leo na tutakayoendelea kujifunza. Mubarikiwe.